Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Daktari Benson Bagonza amesema jamii hukatishwa tamaa baada ya kubaini kwamba haiwezi kupata kile kinachotarajia, huku akisema watu wapo na sintofahamu isiyosababisha kukosa kwa amani, furaha pamoja na matumaini ya kuongezeka kwa hofu. Bagonza ameeleza hayo katika barua yake kwa waumini wa KKKT Dayosisi ya Karagwe inayosomeka kuwa Disemba 12 iliyobeba salamu za sikukuu ya Noeli, ambapo amesema vitu kama fedha, silaha, vyeo, marafiki na umaarufu vimeshindwa kuleta amani wala uhakika wa kuwa salama. Tumefika njia panda na kujikuta hatuna amani, hatuna furaha, hatuna matumaini, tumejaa hofu, hatuaminiani hata sisi kwa sisi. Fedha, silaha, vyeo vyote havitupatii amani ya uhakika kuwa salama, amesema Bagonza. Bagonza amewataka waumini wa dayosisi yake na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuweka imani kwa Mungu, huku akisisitiza kuwa Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Aidha, amehitimisha kwa kutoa wito kuendelea kuliombea taifa na kupendana, akirejelea katika maandiko matakatifu yanayofafanua juu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kumekuwa na maoni tofauti juu ya andiko hili la Askofu Bagonza. Huyu hapa akisema kuwa libarikiwe tumbo lililokuzaa. Huyu anasema na kwako pia Bishop, kumbuka mara ya mwisho kuchangia damu ni lini? Saa jambo Lissu na Heche ukiwa na wewe mwenyewe. Okay, politics is everything. Huyu anasema hivyo kwamba siasa ni kila kitu. Hayo ni maoni ya kwake askofu wa jimbo kuu la Karagwe Benson Bagonza juu ya namna na barua aliyokuwa akitoa katika sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media.